Zuri kwamba wakati tunasherehekea miaka 58 ya Muungano pia tunafanya maandalizi ya sensa. Mwaka huu tutakuwa na sensa ya makazi pamoja na sensa ya watu. Kwa hatua ya sasa hivi tuko mwishoni, tumeshamaliza actually kufanya sensa ya makazi katika wilaya yetu, na tulichokuwa tunafanya tu ni uhakiki ambao tunatakiwa tukabidhi, tulitakiwa tukabidhi wiki jana, lakini kulikuwa tuna utaratibu wa kufanya kusaini barua ambapo aliyetakiwa kusaini alikuwa safarini na ameshakuja. Kwa hiyo tutakamilisha hilo zoezi la sensa ya makazi, limeshakamilika. Sasa tunakwenda kwenye zoezi la sensa ya watu. Kwa hatua ya sasa hivi tuko katika mafunzo katika ngazi ya kitaifa. Baada ya mafunzo katika ngazi ya kitaifa tutashuka chini, tutakuwa na mafunzo ngazi ya mkoa, na baadaye tutakuja kuwa na mafunzo katika ngazi ya wilaya, na baada ya hapo tutaajiri hawa wachukua taarifa ambao tukishamaliza kuajiri maana yake tutawapa mafunzo na kuandaa sasa hamasa kwa wananchi kuhakikisha kwamba kila mtu anajitokeza kuhesabiwa. Hatuna namna yoyote ya kukwepa hili zoezi, kila mtu lazima ahesabiwe na atahesabiwa pale atakapokuwa. Ukiwa hotelini tutakuhesabu kwa sababu ni sehemu ya kazi, na ukiwa nyumbani tutakuhesabu. Ila tunaomba siku ya tarehe 23 Agosti mwaka huu kila mkazi wa wilaya ya Serengeti ahakikishe anahesabiwa. Sasa anahesabiwa kwa namna gani? Tutakwenda kila wakati wa hamasa tutakuwa tunatoa maelekezo ya namna ya kufanya, lakini ningelishauri siku hiyo kwa mtu ambaye hana ulazima wa kutoka nyumbani au kufanya shughuli nje ya eneo lake, abaki nyumbani ili ahesabiwe. Baada akishahesabiwa aendelee na shughuli za uzalishaji mali.